Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, nadhani wengi tunafahamu kwa sababu tuliweza kushuhudia picha kadhaa na video fupi ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz anamuoa bibie Zuhura na kuwa mke wake halali kabisa. Japokuwa mara ya kwanza ilikuwa kama siri hivi, lakini mwisho wa siku iliweza kuweka public kwa sababu zile picha na video ziliweza kupostiwa, hivyo tukafahamu kwamba wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, wameshafungishwa ndoa kabisa na mashehe, hivyo wawili hawa ni mke na mume. Tuliweza kuona pia video kadhaa zilikuwa zikipostiwa na picha zikimuonyesha bibie Zuhura baada ya ile ndoa kama ni mjamzito. Manake Zuchu kwa hivi sasa ni mjamzito na mimba ya Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mume wake halali wa hivi sasa. Sasa bwana, kwenye ile ndoa kumetokea changamoto kadhaa, changamoto za hapa na pale ambazo zimeweza kuweka hiyo ndoa katika mazingira magumu sana, mazingira ambayo yanahatarisha hiyo ndoa kuweza kuvunjika kabisa. Bwana, nadhani tunafahamu Diamond Platnumz ashakuwa na mahusiano miaka ya nyuma kidogo pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini hakuweza kumuoa, lakini aliweza kumzalisha watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Princess Tiffah mtoto wa kike, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume ndiye mdogo, lakini hakuweza kumuoa, alimzalisha tu wakabaki kuwa wazazi wenza tu, lakini sio mke wake halali kabisa. Sasa kama ambavyo inafahamika kwamba wanasemaga siku zote wazazi huwa hawaachani, watu ambao washakuwa na mahusiano na wakafanikiwa kupata mtoto, hao watu kuachana ni ngumu sana. Wakikutana tu lazima wapashe viporo. Ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea, kimeweza kuweka mazingira magumu sana ya ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Bwana, Diamond Platnumz alikuwa ameenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki ili basi kuweza kuhakikisha mambo yake ya muziki yanaenda vizuri kabisa, lakini tunafahamu Diamond Platnumz hana makazi huko South Africa, hana makazi huko Afrika ya Kusini, lakini mke wake huyu wa zamani Zari the Boss Lady ndiye anapatikana huko, anaishi huko na watoto wake wale wanaishi huko Afrika ya Kusini. Sasa Diamond Platnumz alivyoenda kule kwa ajili ya mambo yake ya kimuziki, tunafahamu fika lazima aweze kutafuta hoteli ili basi aweze kufikia. Sasa Diamond Platnumz kwenye harakati za hapa na pale kuweza kutafuta hoteli, ndio aliweza kupata hoteli akaweza kuchili pale nini, lakini waliweza kucommunicate na Zari the Boss Lady kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya masuala fulani hivi, lakini Zari the Boss Lady aliweza kumshawishi Diamond Platnumz ili waweze kuonana, na kitu ambacho kiliweza kutokea kwamba Zari the Boss Lady aliweza kumfuata Diamond Platnumz sehemu ambayo ameweza kufikia hotelini huko ili basi waweze kupasha viporo. Mbaya zaidi, Diamond Platnumz baada ya kurudi hapa Bongo, zile chati bibie Zuhura aliweza kuziona pamoja na picha ambazo walizipiga chumbani wakiwa wote. Nitakuwekea hapo mbele hapo vile ambavyo Zuhura ameweza kushare kupitia mitandao ya kijamii akionyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady wakiwepo chumbani. Ni jambo ambalo limemfanya bibie Zuhura aweze kuumizwa kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa ameweza kuolewa rasmi na ni mke halali, lakini ni jambo ambalo linaumiza kabisa. Mume wako halali anakuwa na ex wake, ni mzazi mwenzake, anakuwa naye tena kwenye mahusiano, ni jambo ambalo linahuzunisha. Manake wanasemaga siku zote za mwizi 40, pengine ameshafanya naye mara kadhaa hivyo, ameshapasha viporo mara kadhaa, imekuwa desturi yao, lakini ni vile tu Zuchu ameweza kuwanasa, ameweza kutambua kwamba Diamond Platnumz alifanya hicho kitendo. Manake huenda pengine kuna nyakati nyingi sana ameweza kufanya mara kwa mara hivyo vitu, kuweza kupasha viporo na wanawake ambao wameweza kuzaa nao watoto. Ni jambo ambalo bibi Zuhura limeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana mpaka akatamani kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Anasema bora afanye tu maisha mengine, kama mtoto atamlea tu, lakini anayoyapitia haya sio mambo ya dharau, kudharauliana ndani, hamuheshimu, kuna muda anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, kwa sababu tunafahamu kuna namna Zuchu kwenye muonekano sio mzuri kiivo, pia shape ndo vile Mungu hajamjalia kiasi hicho, lakini Diamond Platnumz ndiye mwanamke ambaye ameweza kumuoa. Kwa hiyo anakuwa anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, pengine wewe huna lolote, huna maajabu, vitu kama hivyo, jambo ambalo linamuumiza sana Zuchu. Japokuwa ni mume wake halali, lakini inamuumiza sana Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa anategemea kwamba akishaona Diamond Platnumz basi ataweza kumiliki, ataweza kuenjoy maisha, kwa sababu moja ya ndoto yake kubwa ya Zuchu kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na aweze kupambania hiyo ndoto kwa muda mrefu sana, japokuwa alikuwa anapigwa sana vita pamoja na ndugu wa Diamond Platnumz na watu wengine ikiwemo Mama Dangote, alikuwa anapiga sana vita kijana wake Diamond Platnumz awepo kwenye mahusiano na bibie Zuhura, lakini bibie Zuhura alionekana kama ni king'ang'a hivi, aling'ang'ania, mwisho wa siku ameweza kuolewa. Sasa Hatufahamu kwamba alimlazimisha Diamond Platnumz amuoe au vipi, kwa sababu ambayo ameweza kushare kwenye mitandao ya kijamii ni dhahiri kwamba hapendwi kabisa kwenye ile ndoa. Maana yake yupo kwenye ndoa, ile ndoa ili mradi tu, mapenzi hayapo kabisa, yupo kwa yani ni kama jina hivi, japo kwa ameweza kushikisha ujauzito, lakini kuna magumu sana ambayo ameweza anaweza kuyapitia. Ni mengi ameweza kufunguka, nitakuwekea screenshot hapo mbele hapo, lakini kabla sijakuwekea hizo screenshot nikukumbushe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo kabisa. Bwana anasemaga siku zote ndoa, ndoa, ndoano, ndoa ina changamoto nyingi sana. Ukisikia ndoa ndoano, maana yake kuna changamoto za hapa na pale inabidi ukabiliane nazo. Ndio maana unakuta watu wanapooana wanavumiliana, sio kwamba wanapendana, no, sio kwamba amani ipo muda wote. Kuna muda wanagombana, lakini wanavumiliana. Lakini Bibi Zuhura ameweza uvumilivu umemshinda kwa kweli, kwa matendo ambayo anafanyiwa, matendo ambayo ni maovu sana, anadharauliwa, anachiti kama hivyo, wanaenda kupasha viporo na wanawake wengine, jambo ambalo limemuumiza kwa kiasi kikubwa. Naona bora aachane tu na Diamond Platnumz aweze kufanya maisha mengine. Bwana, una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii, lakini kusiko mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na uje subscribe. Upande wa kulia chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwaheri.